6 na 8, namba 6 Yusuf Kagoma, namba 8 Faisal Salum.
Wacha kwamba Pinpin Camara ana clean sheet nyingi, lakini timu yenye clean sheet nyingi ni Yanga.
Kocha mkubwa anashuka bila kelele. Hata Ulaya sisi tunavyoona wanatambulisha kina Thomas Tuchel, umeona hakuna kelele. Wananifurahisha, ila jezi yake ilikwenda kwenye shirikisho, ila kwenye ligi ya ndani tumemdondosha Sunderland.
Mimi
Vingi na wakubwa.
kuna kijana huko Miraji
Chagamba, Chagamba. Hiyo kodi ukifungua sikwambii. Siku sisi tunawaambia Simba mkubwa anatukatalia. Simba mkubwa anatukatalia. Namba hizo haziongopi.
Haziongopi.
Pagawa.
Walivyorudi tu. Yaani unaona maamuzi yao kama haeleweki hivi.
Sasa jinsi anavyoboresha kikosi ndio anakuja kutusumbua sisi.
Watasumbua
Au ni mchezaji ambaye anaenda kumpa bato Mzize. Yaani manake Mzize kama atakuwa kaondoka, mbadala sahihi Chikola.
sana sana.
Yaani yule Ibenge yule angekuwa anadondoka Simba na Yanga, kuna watu sasa hivi hawajaamka.
Pendwa, pendwa. Nasikia hii anashuka taratibu na Jangwani.
Chikola anaitaka mwenyewe Yanga. Yanga pa kwa wachezaji wa ndani Chikola ni mchezaji mzuri sana.
Chikola ndo anaitaka Yanga.
Isambuze, hebu njoo da tuizungumzie Jumatatu kwanza, ilikuwaje ile? Mbona mtu kama kapigwa kifudifudi nyuma?
Kumbakiza Mpanzu.
Kwa
Ile ofa zenyewe.
wale wabunge. Kwa wale wabunge 30 wanafanya vikao. Hawezi kuacha hela wale. Pia na ukitaka kuamini kama Mpanzu ana asilimia kubwa anaweza kaondoka. Angalia Simba ameanza kusajili nani?
Karibu sana ukurasa ambao umeuzoea sana kufuatilia wa Touchline, kipindi ambacho nakutanishwa mimi na Miraji mara moja kutoka Finest Online, ambapo tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania. Nataka nikukumbushe kitu. Ukiachana na kwamba unapata bima kwa ajili ya vyombo vya moto, unapata bima kwa ajili ya ujenzi, bima kwa ajili ya biashara, lakini vile vile bima kwa ajili ya makazi. Mimi nataka nikuulize jambo moja. Ile kampuni yoyote ile ambayo huwa unachukua huduma kutoka kwao, yoyote ile, sio lazima iwe ya bima, huwa wanakuhudumiaje? Ulishawahi kufuatilia kwamba huduma yao wanakupa kupaje? Wanakupa kama kweli mteja ni mfalme? Lakini kama haupati huduma ya namna hiyo, emfika MGen, halafu utaniambia kwamba wanakuhudumiaje wewe mchukua bima kutoka kwao. Kumbuka kwamba kwa hivi sasa MGen utawapata Sabasaba, viwanja vya Sabasaba pale, na namna ya kufika ilipo banda ya MGen, ukitoka njia moja kwa moja kutoka getini, baada ya kumaliza roundabout yenye maua mekundu mekundu ile pale, nyoosha mbele kulia kwako utakutana na bango juu limeandikwa Tira. Baada ya kuingia hapo kwenye bango lililoandikwa Tira, kwa ndani utakuta imeandikwa kijiji cha bima. Chochoro yako ya kulia moja kwa moja mpaka mwisho utakutana na MGen pale. Utakwenda kuona ninachokizungumza, huduma yako unahudumiwaje. Lakini usisahau ya kwamba pamoja na kwamba wako Sabasaba, vile vile kupitia mawakala wao wote wanapatikana kupitia QR code hii pekee pia utawapata. Lakini vile vile usisahau ya kwamba mawakala wa MJ wanapatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar. Kazi yao kubwa kukupa bima katika muda unaohitaji. Huku mkono wa kushoto tukiwa na Kaoga Kanzu Classic ambao wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Hawa wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Pale Dodoma utapata Masjid Gaddafi na Raha Leo. Bwana, nakukumbusha tena kushiriki katika kampeni yetu ya kwenda kuwatembelea, kuwapa faraja watoto yatima kama ilivyokuwa kawaida yetu. Unapotamatika msimu wa kwanza kuelekea msimu wa pili, tunakwenda na kile ambacho tumekusanya kama familia. Halafu tukishafika pale tunajifunza mengi kupitia kile ambacho tutakiona pale, na ndio maana mimi na Miraji mara moja tunakwambia kwamba usituache kwenye kutupa tu hicho ambacho unahitaji tukipeleke, twende wote. Kuna jambo kubwa sana utajifunza kwenye maisha yako ya kawaida. 0769434967, hiyo ndio nambari ambayo ukipiga utazungumza na Miraji mara moja, atakupa maelekezo yote, lakini vile vile mchango pia unapitia hapo, na sio pesa taslim peke yake. Kwa wale ambao wanaendelea kuleta vitu vya mkononi, tunaendelea kuwashukuru sana kwa kile ambacho mnakifanya, kwa sababu sio kwa ajili yangu mimi na Miraji, ni kwa ajili ya watoto yatima ama uwekezaji wako wewe kwa kizazi chako cha kesho. Miraji, kuna mengi ya kuzungumza, Kuna mengi ya kuzungumza Miraji.
Oya we. Oya we. Hapo mengi.
Yapo mengi ya kuzungumza, lakini mimi nataka tuanzie kwenye kitu ambacho tulishawaahidi familia muda mrefu.
Ndio.
Watu wana shida ya kusikia kikosi chako bora cha msimu wa 2024 2025.
Cha msimu.
Tukitoka hapo twende Azam kwa majirani zako. Tuanze Miraji. Nambari moja, wewe ulimpa nani msimu huu?
Pin Pin Kamara.
Pinpin Camara ndio ulimpa.
Ndo nilimpa.
Kwa nini Pinpin Camara? Wengi wamepita na Djigui Diarra.
Chagamba, tuna wastani misimu kama 7. Kipa bora sisi Anapata kupitia clean sheet. Sio, unanielewa?
Ndio.
Wastani misimu 7 kama 8. Umeona kipindi cha kina Manula mpaka wanakuja kina Diarra, anakuja Matampi, kipa bora anachaguliwa kupitia clean sheet. Sio save.
Sio save.
Umeona, kama ingekuwa save tungeweza kuzungumzia toka hiyo misimu 7. Jamani, huyu anastahili kafanya save fulani. Sio, unanielewa? Kwa hiyo tunaondoka na kile ambacho tulichokizoea.
Lakini kuna kitu hapa mimi nataka niwafahamishe familia, pamoja na kwamba Pinpin Camara ana clean sheet nyingi, lakini timu yenye clean sheet nyingi ni Yanga.
Ni kweli
Yaani mchezaji Pinpin Camara yeye kivyake ana clean sheet nyingi, lakini timu yenye clean sheet nyingi ni Yanga.
ndio ya kwa namba walizoziweka hii wastani miaka 4 Yanga wana clean sheet nyingi, yani zinakuwa back to back.
Ndio.
Sijui unanielewa. Sisi ndo msimu huu kwenye upande wa kipa, umeona mfungaji bora tunasumbuaga. Umeona waliingia kina Saido, sasa hivi anaingia Jean Charles Ahoua. Umeona, kwa hiyo kipa bora Pinpin Camara.
Nambari 2
Patrick Israel Mwenda.
Mwenda. Nilijua tu Miraji hapa lazima utapita na Mwenda tu.
Patrick Israel Mwenda kaenda kuamua mechi zote ambazo zenye kelele zote, kaenda kuamua.
Zenye fujo zote kamalizana nazo. Nambari 3 twenzetu Miraji.
Hussein Shabalala, Ugo left footer magician, kapteni Hussein Shabalala.
Ugo. Kapteni. Namba 4 na namba 3, lakini Miraji Pascal Msindo.
Namba 4 na namba 5 Ibrahim Bacca, namweka na Abdulrazak Hamza.
Abla za Hamza.
Na Ibrahim Bacca.
Hapo Miraji
Sio, unanielewa? Kwa sababu ukienda kuangalia clean sheet za Pinpin Camara kuna mchango mkubwa sana kutoka kwa Abdulrazak Hamza. Ushanielewa? Kwa hiyo namba 4 na 5 Ibrahim Bacca na Abdulrazak Hamza.
Hapa mbele kuna 6 na 8 Miraji.
6 na 8, namba 6 Yusuf Kagoma. Namba 8 Faisal Salum.
Wacha we.
Maona namba 7 Pacome Zouzoua.
We.
Maona namba 9 Mzize.
Namba 9 Mzize.
Namba 10 Jean Charles Ahoua. 11 Elie Mpanzu Kibisawala.
Winga Elie Mpanzu, winga anakaa Pacome pale.
Pacome.
Hii bwana hii.
Chini Yusuf Kagoma, juu Faisal Salum Toto.
Miraji.
Maona Mzize, Jean Charles Ahoua. Hiko ndio kikosi changu mimi bora cha msimu.
Unapewa sabu 4 zinabakia nje sasa. Nani na nani unamweka kwenye mbao ndefu?
Napewa sabu. Sabu zangu 4. Prince Dube.
Striker huyo.
Khalid Aucho.
Namba 6 hiyo.
Khalid Aucho tayari. Pascal Msindo na Diarra.
Namba 3 hiyo. Sasa hicho ndio kikosi cha Miraji mara moja kwenye kile ambacho alikichunguza kuanzia msimu unaanza mpaka msimu unatamatika. Lakini ukizungumzia timu ambayo ina faulo nyingi ni timu ya ndugu yako Issa Mbuzi.
Mwanangu Isambuzi, wazee wa kugonga.
Wanapiga balaa.
Na juzi wamefanya ubaya ubwela na stendi.
Ile ilikuwa bao bora. Nimeona watu wanafanya hivi.
Wamefanya ubaya ubwela kama ile chuma ya tatu.
Nimeona watu wanafanya hivi. Leo wanakimaliza.
Isambuze, hebu njoo da tuizungumzie chuma ya tatu kwanza, ilikuwaje ile? Mbona mtu kama kapigwa kifudifudi nyuma?
Hiyo kama tu kamaliza hivi.
Afu mtu kaa chini lazima kafunika kibendera kama aone. Ai bwana.
Akaja macho juu.
Wewe Isambuzi, njoo tuliongelee goli la tatu hapa.
Isa njoo tuambie bwana ilikuwa kuaje?
Ilikuwaje? Mbona stendi analia nyumbani?
Nimeona watu watoa machozi.
Sasa hiyo Manyara apeleki timu.
Itakuwaje? Hamna, ataenda.
Mashabiki hawaendi.
Wameshajaza. Tiketi zote zimenunuliwa.
Tiketi zimenunuliwa kwa wakazi wa pale, ila stendi wataenda wachezaji na benchi la ufundi tu.
Ndio. Mashabiki watabaki wanalia nyumbani.
We kama nyumbani ukatili ule ugenini inatokeaje?
Miraji, hem tuzungumze anachokifanya jirani yako Azam. Kocha ameingia juzi ile.
Ndio.
Ile kabla ya juzi ameingia kocha.
Ndio.
Siku iliyofuata zikaingia jezi. Jana umeshuka usajili. Azam wanamaanisha nini?
Azam wanatuonesha mpira wa kisasa unavyokwenda. Mpira wa kisasa unavyokwenda, Azam ndo anatuonesha.
Unavyokwenda.
Sijui unanielewa Chagamba. Kocha mkubwa anashuka bila kelele. Hata Ulaya sisi tunavyoona. Wanatambulishwa kina Thomas Tuchel, umeona hakuna kelele. Wanatambulishwa kina Jose Mourinho, hakuna kelele.
Hakuna matetesi ya kusema anafichwa fichwa mtu.
Manchester United ndio timu ambayo inaongoza kwa na mashabiki wengi, ndio timu ambayo inaongoza kwenye kuuza majezi. Ushawahi kuona uzinduzi wa jezi una kelele?
Hapana.
Jezi kitambo tu, kitambo zishazinduliwa.
Unaziona hizi.
Bayern Munich kitambo, umeona Paris, umeona tayari, umeona PSG, Arsenal ndio timu ambayo inaongoza Uingereza kutengeneza jezi nzuri.
Arsenal walishamaliza muda.
Wala hakuna kelele, kitambo tayari.
Sasa subiri kula na Doto hapa. Hey.
Utafichana fichana.
Yaani yule Ibenge yule angekuwa na Doto Simba na Yanga, kuna watu sasa hivi hawajaamka kwa hizo kero za mtaani. Sijui na makombe angepelekwa kabatini kabla kazi haijaanza. Sijui unanielewa? Si unakumbuka alivyokuja Benchika? Kuna watu hawajalala.
Naikumbuka hiyo. Nakumbuka tena Miraji ulinitumia mpaka picha hajatambulishwa.
Sijui unanielewa? Yeah. Lakini angalia Azam alivyozindua jezi.
Kaja na bechi.
Hakuna kelele, system za Ulaya.
Sijawahi kusikia hiyo.
Mpira kisasa ndio upo vile Chagamba.
Kelele uwanjani.
Jezi mzuri ni ile inaoleta kombe.
Nakumbuka kauli yako ya msimu juzi.
Sijui unanielewa? Jezi mzuri ni ile inaleta kombe.
Msimu juzi.
Na jezi mzuri ni ile ambayo hutoki kwenye uhalisia wako. Angalia jezi za Azam za misimu yote, angalia jezi za Mazembe, angalia jezi za Arsenal, angalia jezi za PSG, angalia Bayern Munich, angalia Madrid, angalia Barcelona.
Bwana we, hicho ndio kina. Angalia Bayern Munich, angalia Real Madrid.
Watu hawatoki kwenye uhalisia, vinabadilika vitu vidogo sana.
Yaani ukiiona unajua moja kwa moja hii.
Lakini sasa sisi jezi tunaona kama nguo ya sikukuu.
Mtoko.
Sijui unanielewa, unahangaika Kariakoo mzima. Unatafuta Fatfamu, mnaingia huku mara dabandada, ueleweki unataka jinsi gani. Sijui unanielewa.
Ndio.
Brother, jezi mzuri ni ile ambayo inakupa furaha ya moyo wako. Maana yake wewe umependa mchezo wa mpira, ndio maana umenunua jezi.
Sawa sawa.
Nini maana mchezo wa mpira kwa upande wa mshabiki au mwanachama? Ni furaha.
Ndio.
Jezi kuletea kombe. Sasa wewe jezi kali alikuletea kombe lina faida gani? Kwa hiyo Azam anatuonesha mpira wa kisasa unaendaje.
Haina maana.
Anashusha kocha mkubwa, kelele anakuachieni nyinyi. Anazindua jezi, anazindua jezi, atoki kwenye uhalisia wake wa Azam.
Nyie ndio mtakaopiga kelele huko. Mimi kama ile nyeupe na njano ile, yani unaweza kusema mbona kama imerudiwa?
Anabadilisha kitu kidogo tu. Chagamba, wanonunua jezi leo ndo wale wale wanonunua kesho.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Sijui unanielewa? Wanonunua jezi leo ni wale wale wanonunua kesho.
Wengine ni ongezeko dogo sana.
Angalia jezi ya Mazembe, unaweza ukasema ya msimu huu ya msimu ule ni Chagamba.
Ni ile ile.
Jezi mzuri ni ile inayoleta kombe.
Lakini Miraji, tukisema hata kama jezi nzuri ni ile inayoleta kombe kwa zile za Azam, ile black hatari Miraji.
Chagamba, Azam hawatoki kwenye uhalisia wao. Sijui unanielewa? Iangalie ile blue, angalia ile nyeupe, angalia hata ile iliyochanganyika black na weupe. Hawatoki kwenye uhalisia wao. Umeona, angalia ile nyeupe na goldi. Yaani unaona kabisa uhalisia wa Azam toka sisi Azam tuanze kuijua ni hii.
Ni ile.
Ndio hata ukienda kuangalia Madrid, angalia Bayern Munich, angalia PSG, angalia Barcelona, angalia United, angalia Arsenal.
Haina maubunifu ubunifu.
Sijui unanielewa?
Jezi haitoki sana.
Yaani hivyo vitu kwao vishakuwa kawaida. Yaani kama unavyoona Manchester sio walivyokuwa kawaida na Azam kwao vishakuwa kawaida.
Kawaida.
Wanachokiangalia wao nini malengo yao? Wanaleta kocha mkubwa, umeona? Wanampa msingi wao, tunahitaji hivi. Sasa ule msingi unaompa unatakiwa na yeye mwenyewe Chagamba uwepo kwenye kutengeneza ule msingi.
Lakini Miraji, mimi nikijaribu kuangalia kwa mfano Sunderland amemaliza muda wake, lakini vile vile Sheria Ngoi naye pia akamaliza muda wake.
Ndio.
Na inavyosadikika ni kwamba nyie wote wawili, yani ninyi mtakuwa chini ya mzabuni mwingine na mbunifu atakuwa ni mwingine, huku pia Young African watakuwa na mbunifu mwingine, mzabuni atakuwa, yani kwa kifupi ni kwamba kutakuwa kuna mabadiliko, ila Sheria Ngoi aliwaendesha kwenye kubuni
Ndio. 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 Chagamba, kila kitu kina mwanzo na mwisho.
na mwisho
Ushanaelewa? Sheria Ngoi alikuwa mkubwa, tulikuwa si hatumfahamu. Yanga wameenda kutuonesha huyu ndio Ngoi.
kwamba kuna mtu
Umeona ni mkubwa ila sio maarufu. Umeona kaenda Yanga tumemjua Sheria Ngoi. Sijui unaelewa ukubwa wa Sheria Ngoi alikuwa nao kitambo, ila sisi tulikuwa tumjui na tumfuatilii. Ila alivyoenda kwa wakubwa ambao wazee wa promo, Simba na Yanga ni wakubwa na wanajua promo. Sijui unanielewa. Sheria Ngoi dakika sifuri tu akajulikana na akajulikana. Umeona? Yaani akajulikana zaidi ninachokimaanisha. Sijui unaelewa Chagamba. Kwa hiyo husitarajie mtu kama Sheria Ngoi hataendelea kuwa milele Yanga. Sijui unanielewa, anapata ofa nyingine tofauti tumeona.
Kwa sababu watu washaona.
Umeona alivuka mpaka mipaka kupitia Yanga. Sijui unanielewa?
Akaenda mpaka nchi jirani.
Ehe. Kwa hiyo ukiona mpaka Sheria Ngoi katoka Yanga, umeona ujue kabisa kuna ofa kubwa zaidi ya Yanga. Maisha ndio yapo hivyo Chagamba. Maisha ya utafutaji ndio yapo hivyo.
Naweza
Unaweza ukamchukua mtu ukamweka hapa, umeona, ukamchukulia kawaida, lakini kuna watu wakamwona uso wa kawaida, ukamchukua ukamweka kule, lakini respect yako inabaki pale pale.
baadaye akapata zaidi kupitia hapo hapo.
Hapa alimleta Chagamba hapa na tulikuwa tunamchukulia poa tu. Sijui unanielewa. Sheria Ngoi ni mbunifu, ni mkubwa sana, mwanamitindo mkubwa sana, lakini tulikuwa tumjui, lakini watu wa designer wenyewe walikuwa wanamjua, ndio maana wakamchukua wakampeleka Yanga.
Ndio wanamfahamu.
Ushanielewa? Yanga akafanya kitu kizuri ndani ya miaka 4, umeona, kaenda kujitafutia sehemu nyingine. Hayo ndio maisha Chagamba. Kikubwa wameachana kwa amani, ndio vitu sisi tunavyovihitaji. Umeona?
Mnakuwa kwa amani, naona na watu wanaondoka kwa amani.
Amani.
Mnakuwa pamoja kwa amani na mnaondoka kwa pamoja kwa amani.
Taji, utamkumbuka Sheria Ngowi kwa kipi? Kwanza nianzie kwa Sheria Ngowi. Utamkumbuka kwa kipi?
Jezi ya Zanzibari.
Jezi ya Zanzibar eh?
Mimi mwenyewe niliinua.
Naikumbuka ile white fulani hivi.
Na naivaa sana ile alipiga biti.
Anazungumzia kwa zile jezi za Yanga, utamkumbuka kwa kipi?
Jezi ya Yanga misimu yote alifanya vizuri.
Alifanya vizuri.
Misimu yote, misimu yote. Jezi kali na jezi imeleta mataji. Yaani jezi mzuri na imezidi kuwa mzuri zaidi. Kwangu mimi jezi mzuri ni ile ambayo inaoleta mataji.
Ah, okay, kwamba jezi ni nzuri lakini vile vile imewapa watu mataji.
Imewapa watu mataji. Sijui unanielewa. Ila katika jezi ambayo mimi niliipenda zaidi ni ile ambayo nilionunua ya national team ya Zanzibar.
Zanzibar ile. Ulizunguka, ukazunguka.
Ya, sana sana nilitafuta sana, wewe mwenyewe shahidi, tulikuwa wote.
Nakumbuka tulizunguka.
Ya. Na ukija kuangalia material yake, angalia Chagamba. Ile jezi kama nimeinunua leo. Na unajua uvaaji wetu sisi kaunka nikuvae. Unatoa pini kesho unafua, kesho kutwa unaweka pini.
Unavaa tena.
Lakini chuma kama nimenunua leo.
Lakini mimi Miraji, mimi nitamkumbuka Sheria Ngowi kwa namna ambavyo alikuwa anatengeneza jezi kwa kutumia sababu. Yaani ukimuuliza kwa nini umeweka hii kwenye jezi.
Sasa Chagamba ule ndio ubunifu sasa. Ule ndio ubunifu. Na ukisikia mtu mwana mitindo ndo vile. Yaani anavaa kitu anakijua. Kwa nini hiki nimekivaa? Chagamba hata kiniuliza namwambia kwa nini nimevaa na thamani yake ni ipi. Ule ndio ubunifu.
Yaani anakwambia kwa nini jezi imekuwa hivi yani?
Ya, kwa nini imekuwa hivi? Hata ile jezi za Zanzibari umeona kaichambua kila kitu.
Mwanzo mwisho mpaka zile rangi.
Mwanzo mwisho zote zile tatu. Ya, mpaka zile rangi. Sijui unaelewa, ule ndio ubunifu.
Miraji, twende kwa Sunderland, utamkumbuka kwa kipi?
Kwa vingi sana Sunderland.
Cha kwanza.
Cha kwanza, yani alikuwa anatoa jezi kwa wakati afu ni jezi nyingi sana. Umeona tofauti alivyokuwa Vunja Bei. Umeona Sunderland akikwambia bwana jezi tayari nishaizindua. Chagamba mtaenda wengi, hata kama mkiwa watu 2000 wote mtapata jezi na kesho yake mkienda mtazikuta tena jezi. Umeona Fred Vunja Bei jezi sio alikuwa anatuletea 200 200, watu wanataka kuuana pale. Wakati anajua kabisa hii klabu ni kubwa, sababu haziishi. Sunderland anatoa pini anaweka pini. Angalia jezi za fainali ya shirikisho.
Ndio
Ndani ya siku mbili tu tayari kashaziandika na jezi zipo kibao. Na kila mtu akienda pale na yani mimi kitu ambacho kinachonifurahisha Sunderland.
inapatikana, yani nunueni mnavyoweza mmalize.
Chagamba hauendi, haina uwezo ukaenda kwenye duka lake ukakosa kile ambacho unachokihitaji. Umeona ndio kitu ambacho mimi kikubwa sana alikuwa anachonifurahisha.
Mimi
Ila jezi yake ilikwenda kwenye shirikisho, ila kwenye ligi ya ndani tumemdondosha Sunderland. Umeona tumekuja na kauli kibao nyingi sana, afu alikuwa anatoa jezi kali.
nyingi.
Unaona kabisa uzuri wa hii jezi, inatakiwa ibebe kombe.
Yaani kwa jezi hii inavyoonekana hii kombe.
Inatakiwa ibebe kombe, lakini wapi? Ila kwenye shirikisho alitoa jezi kali, umeona, na jezi kweli ilifika mbali. Kwa hiyo kwa Sunderland nitamkumbuka sana Chagamba. Anazo sifa nyingi sana, sifa nyingi sana. Kwa misimu yote, umeona, kwa misimu yote alivyokuwa mwekezaji wetu Simba, hamna hata msimu mmoja aliotoa jezi mbaya, hakuna hata msimu mmoja aliotoa jezi chache. Sijui unanielewa?
Yaani kwamba zilikuwa zinajitosheleza.
Ya, alafu misimu yote anatoa jezi kwa wakati. Simba wenyewe akimwambia kesho zindua jezi, haina longolongo. Jezi zinazinduliwa na vituo vyote jezi unazikuta.
Miraji, mimi nitamkumbuka Sunderland ile jezi iliyoenda mlima Kilimanjaro. Ile mimi sitakuja kuisahau.
Chagamba zile jezi tatu zile jezi tatu zile. Blue, nyeupe, nyekundu. Sijui unanielewa Chagamba. Alafu kama unakumbuka Chagamba, zile jezi zile Sunderland alitoa kwa wakati, afu jezi zilikuwa nyingi.
Afu zilitupa pressure kujua nini kinaenda kutoka.
Umeona? Ya, alafu alitupa pressure sana.
Miraji haikuvuja ile.
Alikuwa na ubunifu sana.
Haikuvuja ile.
Ya, ni ubunifu sana, ubunifu.
Ila wewe Miraji uliiona. Ulionaga ile kabla haijazinduliwa.
Ah, sasa ukitaka kuamini sasa, mimi nilioneshwa lakini nilificha siri.
Nakumbuka hiyo.
Sijui unanielewa? Ndio maana kuna baadhi wakubwa wananiamini. Ushanielewa? Najua kabisa mdogo wangu nampa hili jambo, najua kabisa livuji. Ushanielewa?
Haikutoka kabisa yani.
Haikutoka, mimi jezi nimeiona kitambo sana. Kitambo sana. Na sikutoa siri. Mpaka je, wewe si mwanangu, lakini nilikwambia.
Mimi Miraji mimi aliniambia hivi hiyo jezi ni balaa, lakini hakunionyesha, akaniambia hiyo jezi ina hatari, ila hata sikuiona.
Chagamba, kuna kipindi kifua chako kinatakiwa kigandishe.
Hapo umeme unapita.
Hata kama umeme umekatika, barafu yako inatakiwa ikae kwa muda mrefu.
Ibaki kwa muda mrefu.
Kama vile upo Australia vile kwa Iladi.
Miraji, tukitoka huko kuna mambo mawili nataka tuzungumze. Kwanza, Offen Chikola, mchezaji wako pendwa, winga wako pendwa.
Nasikia hii anashuka taratibu kwenda Jangwani.
Chikola anaitaka mwenyewe Yanga. Yanga pa kwa wachezaji wa ndani Chikola ni mchezaji mzuri sana Chagamba.
Chikola ndo anaitaka Yanga.
Chikola kama atakuwa yupo tayari kwenda kuchezea Yanga na atajitoa pale Yanga, unaweza ukasema mbadala wa Mzinze au ni mchezaji ambaye anaenda kumpa bato Mzinze. Yaani manake Mzinze kama atakuwa kaondoka, mbadala sahihi Chikola. Lakini kama Mzinze atakuwepo, basi jue kabisa kapata mpinzani sahihi.
Sahihi. Wa eneo la pembeni lakini.
Umeona labda aje kutokea tu mambo ya mpira. Umeona hali ya hewa au gomba limemkataa kwenye mchezo wa mpira, hivyo vitu vyote vipo.
Vyote vipo.
Lakini Offen Chikola kama atakuwa na kiwango kile kile, bonge la mchezaji Yanga wamepata.
Miraji, hem tuzungumze. Kafu amesema ya kwamba ukishiriki tu, yani ukishiriki hata ile mechi ya kwanza, mzigo upo.
Chagamba, mpira unatanuka. Mpira unatanuka.
Unatanuka.
Sasa mpira unavyokuwa na pesa nayo ndio inakuwa. Angalia hata usajili wa sasa hivi, mchezaji unamkuta kawaida tu hapa hapa Afrika. Unasikia kauzwa milioni 400, kauzwa milioni 500, ni wa kawaida. Wachezaji wa ndani sasa hivi mshahara wanataka mpaka milioni 115.
Wa ndani hapo.
Umeona mchezaji ukija kuangalia umri umeenda, na ukiangalia kabisa unamwona huyu ana miaka miwili na saini fee anataka takriban milioni 300. Kwa sababu gani? Mpira unatanuka, wadhamini wanakuja wengi na miela mingi. Ushanielewa? Na wao wanajitoa, ndio maana wanataka walipo kutokana na ile thamani waliokuwa nayo. Kwa hiyo Kafu wanazidi kuongeza ushindani kwenye mashindano. Kama awamu ya kwanza mimi napata mzigo, awamu ya pili itakuwaje?
Maana yake ni kwamba nipambane nifike hata ya pili.
Nipambane mimi nifike hata group stage au zaidi ya group stage. Kwa hiyo mimi napenda sana ukuaji wa mpira na mipesa inakuwa. Umeona vilabu vinaendana, umeona na pesa ambayo inaumiliki. Ushanielewa? Kwa sababu usisikie tu Yanga afu kasikia kwenye mfuko wao hakuna hela. Unasikia tu Simba kwenye mfuko wao hakuna hela. Unasikia Simba ukienda kuangalia kwenye akaunti yao unakuta bilioni 100, umeona bilioni 80, bilioni 60. Sijui unaona vilabu vikubwa ujue hivi. Umeona itafika kipindi inatakiwa vilabu vyenyewe vijiendeshe, sio kwa kumtegemea mfuko wa mtu. Umeona mauzo ya jezi yanaonekana, mauzo ya wachezaji yanaonekana, mauzo ya YouTube yanaonekana. Sio unanielewa Chagamba? Kutokana na nini? Ukuaji wa mpira.
Ndio.
Ya, mpira unavyokuwa na mapato sasa nayo afanye.
Na wewe yanaongezeka.
Ya, kwa hiyo kitu wanachokifanya Kafu wanatufundisha. Kama Kafu wao wanakuwa, ndio maana pesa sasa hivi inaonekana, na nyinyi wekezeni na nyinyi kueni.
Na nyie muwekeze, wekezeni jamani, hela ipo.
Kwa hiyo Kafu wanatufundisha nini thamani ya Kafu.
Na Miraji, Simba haanzi hatua ya awali kama ilivyokuwa kawaida yake.
Kila siku sisi tunawaambia Simba mkubwa anatukatalia. Simba mkubwa anatukatalia. Namba hizo haziongopi.
Haziongopi.
Hey! Chagamba, unavyofikiri Simba alivyokuwa nafasi ya 4 ya 5, wafikiri kupo Samjo ile. Hiyo ilikuwa true.
Yeye kwa yenyewe.
Hiyo ilikuwa yenyewe. Sio hapo hiyo. Simba anaenda kukaa poti 2 pale. Hao wengine wote wanaenda kwa kuta poti 3 au 4.
Na ukiingia 4 Miraji.
Ushanielewa? Na Simba angechukua kombe, angekuwa poti 1, manake nafasi yake si ndo kaenda kuchukua Berkane. Ushanielewa?
Ndio.
Hey! Manake Simba watano, poti 1 zinaenda timu 4. Manake Simba angechukua kombe, angekuwa poti 1.
Miraji, timu zote zilizoenda kushiriki kombe la dunia ngazi za vilabu zimerudi kama zimechanganyikiwa fulani. Umeona vitendo vyao?
Chagamba.
Umeona mama yule alichofanya? Umeona Ahly alichofanya?
Chagamba, watu wanakwambiaje ujinga wakati wa kwenda? Ujinga?
Wakati ya kwenda.
Ujinga wakati wa kwenda. Kwa hiyo walivyokwenda vingi wameenda kujifunza.
Sio.
Ushanielewa kwamba wanahitaji uwekezaji zaidi ya ule waliokuwa nao sasa. Ndio maana Mamelodi alivyoshuka tu pale, wachezaji 7.
Hapo hapo yani bwana nyie anzisheni.
Tusubirini. Ya, maana yake anaona kabisa sasa hivi nahitaji sana ukweli.
Sio vya kufikiria.
Ya, hauwezi kumsajili mchezaji tu ilipo jikoni. Umeona, unatakiwa umsajili mchezaji kipindi ambacho mashindano ya ndani ya kukupa tiketi ya kwenda kule. Umeona anafanya vizuri na unamuona sasa huyu anajitosheleza, subiri niende tena. Ndani ya miaka mitatu minne tutafika tuchagamba kwenda kuleta upinzani kule. Hata kama tujachukua kombe, tutakupa kama Mazembe ile, umeona anaenda kucheza fainali na Inter Milan.
Ndio.
Ushanielewa? Alitengeneza timu. Umeona, ndio maana Mazembe akaenda kucheza fainali. Ushanielewa? National Al kacheza nusu fainali, alitengeneza timu kwenye yale mashindano ya mabara kama unakumbuka. Kwa hiyo hata hizi ngazi ya vilabu World Cup, ushanielewa? Tumekwenda, umeona, kama wajinga kwa sababu hatujui njia. Njia tayari watu washaiona. Kwa hiyo wanahitaji sasa kufanya
Yaani wamerudi ule usafi uliofanywa ule.
wanahitaji kufanya uwekezaji mkubwa. Na huo uwekezaji ndio unaleta upinzani hapa, kwa sababu sisi tiketi yetu unatakiwa uingie katika timu tatu bora.
Ndio.
Umeona? Umeona sasa Berkane watahitaji nao waende. Chagamba, Haya mashindano yetu haya ya klabu bingwa Afrika.
Piramidi nao wanakuja.
Yaani Chagamba msimu huu utakuja kuona yatavokuwa.
Itakuwa balaa.
Yatakuwa magumu kuliko misimu yote ambayo wewe ulishawahi kushuhudia. Kwa sababu gani?
Walioenda huko kuna kitu wamekiona.
Watu washaona Chagamba hela kujiandaa peke yake bilioni 25.
Hiyo ya kujiandaa.
Kula bure, kulala bure, kurudi bure, kwenda bure, bilioni 25 hiyo ya kujiandaa.
Kwamba uzitaki.
Bilioni 25.
Hiyo ya maandalizi.
B 25 kila kitu anafanya wao. Yaani hiyo 25 wacha nyumbani. Hiyo mwachie Mama Abduli. Njoo ufanye kazi huko. Kila kitu mara moja kipo huko.
No.
Ushanelewa?
Sio mchezo.
Ukisogea hatua nyingine kuna bilioni 20, maana yake na ile 25 kuna ngapi?
45 hiyo.
Hiyo 45 maana yake umetoboa group stage, yani maana yake umeenda hatua inayofuata. Sasa nimekutajia hatua hizi.
Mbili.
Ndio maana unakuta watu kama Wydad, Mamelodi Sundowns, Express ya Tunisia, National Ahly wamepagawa.
Walivyorudi tu. Yaani unaona maamuzi yao kama haeleweki hivi.
Sasa jinsi wanavyoboresha kikosi ndio wanakuja kutusumbua sisi.
Watasumbua kweli Miraji. Soma siara.
Cha kwanza tang'ang'ania namba zao.
Wabakie pale.
Cha pili watatengeneza timu yao ya ushindani zaidi.
Sio kwa ajili yetu, kwa ajili ya wale.
Sisi tutakuwa kama daraja.
Sasa kama Miraji, Ahly anatengeneza timu ya kwenda kushindana na Inter Miami. Ahly anatengeneza timu ya kwenda kushindana na Real Madrid. Wewe uliokuwa Afrika huku utachezea ngapi?
Wapi? Sisi huku? Sisi huku ndo tujipange.
Ndio nasema yani.
Yaani sisi huku tukijipanga, lazima na sisi tutaleta ushindani mkubwa kwa National Ahly na tutamtengenezea timu yake kwa bora zaidi. Ushanielewa? Ndio maana kila siku tunapiga kelele, wachezaji kama Mpanzu wanatakiwa takriban wawe 6 7. Mpanzu huyu sasa hivi ana ofa kama 5.
Hapo ndo penye mtihani.
Sasa kama Mpanzu kaja kwa mkopo, mbona ofa zinaenda Simba? Chagamba, waache propaganda. Watu wanaamini ni kweli. Unaposema Mpanzu sio kwa mkopo, unajua kuna watu wanaamini kweli.
Wanaamini ni kweli.
Sasa kama mchezaji kaja kwa mkopo, mbona ofa zinaenda Simba?
Kwa nini wasipeleke huko ambako ndo timu inamiliki?
Inamiliki, mbona ofa ameleta Simba?
Lakini Miraji kumbakiza Mpanzu. Ile ofa zenyewe.
Kwa wale wabunge. Kwa wale wabunge 30 wanafanya vikao. Hawezi kuacha hela wale.
Hawachi kitu.
Ndio maana mimi nakwambia Chagamba, mpira unatakiwa uongozwe na watu wachache.
Ndio.
Wakisema no washakubaliana. Lakini wale wabunge lazima, kwa hela hiyo hapana wewe.
Hiyo nyingi hiyo.
Angalia ni hela jamani.
Hiyo nyingi hiyo.
Huyo mchezaji tu atakuja wanamwanza kumwombea mabaya.
Mchukue French Cola.
Akija kuumia je, tumeikosa hiyo hela. Yaani mtu anaanza kufeli tu kuliko kufaulu.
Unasikia? French Cola.
Chagamba, ndio maana nakwambia Chagamba, mpira uongozi na watu wengi. Stephane Aziz Ki hapa tunajua kuna mbunge mkubwa ndio alombakisha. Umeona?
Sahihi, hakuna seje.
Yeah, na mpaka yeye mwenyewe akatoa zawadi. Umeona? Anatufunga sisi, anaenda kuonesha mapenzi yake kwa yule mbunge. Kwa sababu gani? Wapo wachache. Wewe fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, mimi nafanya hiki. Lakini wale wangekuwa wengi, Stephane Aziz Ki angeondoka kwa sababu kila mtu angemtegea mwenzake. Situpo wengi, kila mtu achangie. Lakini kutokana tupo wachache, wewe fanya jukumu hili, fanya hili, fanya hili, fanya hili, basi. Umeona? Kwa hiyo Mpanzu sababu kubwa ambayo atatuacha sisi ni wale wabunge wale.
Ni wale wengi.
Kikao watu 90. Wale lazima watagawanyika. Hiyo hela wewe. Akija kuumia. Akija kuumia. Yaani watu wanaanza kufeli tu, watu wanaanza kufeli tu.
Huyu mchezaji huyu mchezaji huyu.
Sinakwambia, na ukitaka kuamini kama Mpanzu ana asilimia kubwa anaweza kaondoka. Angalia Simba ameanza kusajili nani?
Wameanza kusajili pale pale kwake.
Ai, jiongeze wewe.
Pale pale kwake.
Na hii itakuwa kimya kimya hii.
Hatuagwa yule.
Ai. Kwani Miquissone aliagwa?
Nashangaa tu kwenye Simba Day hayupo.
Miquissone aliagwa? Chama aliagwa. Uliona hata kwenye page thank you kaenda na Ali.
Akwagwa.
Ai, hey, unawajua wabunge.
Alafu Miraji, si waambie watu kwamba kijana huko anaomba kuna nini. Useme,
Muda utaongea, muda utaongea.
waambie bwana Miraji.
Muda utaongea. Chagamba, unavyopewa vitu basi unatakiwa na yeye kidogo uvistiri.
Natamani niseme.
Muda wake ukifika, acha vyenyewe viongee. Sisi tutaboresha tu. Chagamba, sisi tunapewa vingi na wakubwa.
Kuna kijana huko. Miraji kamaliza.
Chagamba, hiyo kodi ukifungua sikwambii tena.
Oh, hiyo hiyo. Sifungui lakini sifungui.
Chagamba, wewe unajua familia yangu sasa hivi. Ai! Familia yangu nyatu nyatu sasa hivi.
Mimi sikuamini ujue.
Tulia Chagamba.
Yaani sijaamini.
Chagamba tulia, muda utaongea.
Maisha yanageuka.
Chagamba, si kipindi cha usajili hiki. Kipindi si hebu tulia.
Maisha yanageuka.
Miezi 6 tu. Hata na maisha.
Mengine yote niacheni mimi.
Na maisha haya. Miezi 6 tu. Na yeye.
Hataki saini fee na hataka mshahara ule wa mwanzo kabisa kipindi kile ana rasta.
Kila kitu nitajihudumia. Kila kitu nitajihudumia.
Wewe utaimalizia wewe. Hebu acha.
Basi bwana. Bwana sema muongei vizuri na Miraji. Nyie shida yenu ni kwamba yani hujamtafuta mwezi mzima, unampigia simu umuulize kodi. Mwenye sikupi.
Mimi mwenyewe sikupi Chagamba hiyo. Yaani hiyo kodi mimi natoa kwa familia yangu ambayo kila siku naongea nayo.
Ndio.
Ndo nitawapa hiyo kodi.
Ila ya maisha ya mpira.
Ushasoma wakina Mikidadi, African Joy, sio Hassan Idi Aogwa, umeona Yasin Landi, sio unanielewa, Bwana Iladi, sio unanielewa, mwanangu Manu Kiungo, Ulasa mwanangu kutoka zake Chalinze, Joyce Lasta.
Ndio. Hivi Chumeme alienda wapi?
Echumeme mwanangu, akaniambia atarudi Echumeme.
Atarudi.
Anarudi sasa hivi, anakuja pre-season naye.
Alafu Miraji.
Hizo ndo familia zangu na familia wapo kibao ambao kila siku wanaojua kabisa naongea nao. Mimi nitawapa hiyo kodi.
Miraji ila Lameck Lawi kaenda zake Azam.
Lameck Lawi alisajiliwa toka dirisha dogo na Azam.
Ndio.
Azam hana longolongo.
Hawanage hizi.
Wewe ushawahi kuona Azam mchezaji wote hapa anamsajili kuna kelele?
Sema Lameck Lawi naye sasa hivi kaenda kwa akili.
Angalia Ishwa Fesali. Lilipotoka jibu tu, umeona?
Sema Lameck Lawi katumia akili msimu huu.
Akapambane.
Yaani alikuwa anaongea nani ananifuata nyuma.
Akapambane, kocha mpya timu mpya ile. Akagombanie namba sasa.
Alikuwa yani Lameck Lawi alikuwa anajiuliza nani ananifuata nyuma huko.
Kocha mpya timu mpya akagombanie namba.
Apambane.
Akapambane pale. Wapo pale wakina Fontaines pale akapambane nao. Wakina Diaby pale, Yoro wapo pale akapambane nao pale.
Lakini pale kuna mtu anatoka mapema kabisa.
Chagamba akapambane la Mekilawi aende kutuonesha.
Yule beki wako yule. Yule beki wako yule anatoka mapema tu pale. Yule anatoka mapema kabisa.
Wala majungu wewe.
Yule mapema.
Wewe nitakusemea kwa Popati, wewe endelea tu.
Popati bwana, mimi nataka ile jezi nyeusi black and white ile.
Popati katamba na uzi wake.
Oya.
Afu katamba sana.
Oya.
Afu ile sijui ipo nchi gani ile, kwa sababu kama Ulaya ile.
Ni kama Ulaya. Ile sio kama maeneo fulani vya kule kuna nini wanasema maeneo yenye majangwa. So Dubai ile.
Popate, hebu nifungulie kodi baba, upo wapi ndugu yangu?
Kama Dubai hivi. Kama Dubai.
Haya baba bwana. Haya, msalimie bosi kubwa, msalimie Sheikh Yusuf.
Ila Miraji mimi nakwambia. Kama hawa Azam siku akija wakauona mwanga ule pale, itakuwaje? Hapa sisi itakuwaje? Kuna watu watadhalilika nchi hii.
Mimi naombea dua kwenye ngazi ya kimataifa.
Mimi pia.
Kwenye ngazi ya kimataifa mimi naombea dua Azam.
Kule ambako Kiingereza peke yake.
Yaani roho yangu nyeupe.
Kule ambako
Yaani kule, yani mimi sina, yani sina hata nini. Yaani wanakupa ile nini ile dukuduku.
kisununu una dukuduku.
Sina hata dukuduku kwenye ngazi ya kimataifa na Azam. Kule sina, kwa sababu hapa dukuduku nitakuwa nalo kwa sababu si nitakutana nao. Wewe unafikiri katika mtu ambaye msimu mmoja hapo alinyima ubingwa si yeye.
Ndio ile mbili mbili ile ndio.
Salinyima pointi 2 pale. Sasa huku kidogo nitakuwa na dukuduku kule. Kule sina shida naye. Alafu sasa tupo tofauti. Mimi nipo klabu bingwa, ipo shirikisho.
Sekondari na shule ya msingi.
Kwa hiyo nipo naye tofauti. Kwa hiyo namuombea dua tu. Ibenge awanyoshe njia, awaoneshe mashindano ya kimataifa yanachezwa hivi.
Sema mimi kweli nitaweza kuifunga ile kodi mimi.
Jikaze wewe. Afu sikupi tena kodi.
Basi haina noma wanangu, tuseme tumeishia hapo. Mimi na Miraji mara moja tulikuwa tunaunguruma kutoka maeneo yetu sisi ya kujidai. Kauli ya mzee Masatu ni mimi si interview na mzee Masatu.
Twenzetu stesheni.
Amepotea.
Twende stesheni.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatia. Kumbuka ya kwamba tuko nawezeshwa na MGen Insurance ambao hawa kwa hivi sasa wanapatikana pale Sabasaba kwenye kuongeza utoaji huduma wao maeneo tofauti tofauti. Kwa wale wakazi wa Temeke, wale wakazi wa mjini mjini, wale pale fika pale Sabasaba. Ukishafika pale Sabasaba nyosha na ile njia inayotoka getini moja kwa moja mpaka roundabout, endelea kunyosha. Kulia kwako utakutana na bango limeandikwa Tira, ndani utaona imeandikwa kijiji cha Bima. Chochoro ya kulia mwishoni utakutana na banda la MGen pale. Lakini usisahau kwamba huduma zao zinaendelea kupatikana maeneo yote ambayo ulizoea kuyapata, ikiwepo kupitia mawakala wao wote wanaopatikana nchini Tanzania pamoja na visiwani Zanzibar, lakini vile vile kupitia QR code hii hapa unaweza kaendelea kuscan na kukata bima yako. Lakini vile vile makao yao makuu bado bima inaendelea kutolewa na Kauga Kanzu Classic. Kipindi hichi cha Sabasaba wako na ofa kabambe. Wewe unachotakiwa kufanya ni kufika Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, pale utakutana na Kauga Kanzu Classic wakiwa na mall kubwa kabisa pale. Lakini vile vile kwa wale wanaopatikana Dodoma, nenda Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Ukifika pale kodi yako sema Finest Online. Bas. Wewe ambie mimi namfahamu Chagamba, namfahamu na Miraji. Ukishafika hapo, ukifika pale umemaliza shughuli. Ofa zako zote zinakufuata wewe. Shukrani sana kwa kutufuatilia kwa leo.